Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante. Mahakama Kuu masijala ndogo ya Arusha imemwachia huru Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili yaani Sylvester Nyegu na Daniel Mbura waliokuwa wamekata rufaa ya kupinga adhabu ya miaka 30 jela waliokuwa wamehukumiwa na mahakama ya hakimu mkazi Arusha Juni mwaka jana. Jaji alikuwa akisikiliza kesi ya rufaa hiyo aliyofahamika kwa majina ya Zekia Kisanya amesema kulikuwa na mkanganyiko kwenye usikilizwaji wa kesi hiyo ikiwemo kutofautiana kwa mashahidi wa kufanya ushahidi kuwa batili. Pia Jaji Kisanya amesema kuwa mshtakiwa namba 2 yaani Sylvester Nyegu na namba 3 Daniel Mbura hawakupewa haki ya kumhoji shahidi namba 2 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowanyima haki ya msingi ya wao kusikilizwa kisheria. Hivyo Jaji Kisanya akaamuru ya kuwa na amethibitisha hukumu iliyotolewa kwa mahakama ya hakimu mkazi Arusha na kuwaachia huru washtakiwa wote watatu wakiwemo Sabaya Lengai pamoja na Sylvester Nyegu pamoja na Daniel Mbura. Hata hivyo, pamoja na kuachiwa huru Sabaya na washtakiwa wenzake wameendelea kurudishwa gerezani Kisongo kwa sababu wanakabiliwa bado na kesi nyingine ya ujambazi wa kutumia silaha. Hivyo wakituhumiwa kumshambulia mfanyabiashara aliyefahamika kwa majina ya Francis Mroso. Kesi hiyo inatarajiwa kutolewa hukumu mwezi huu wa tano, yani Mei 30, tarehe 30 mwezi wa tano. Lakini pia Jaji Kisanya amesema amewaachia huru washtakiwa wote watatu, lakini hataweza kwenda nyumbani kwa sababu wana kesi nyingine kwenye mahakama ya hakimu mkazi Arusha, na hivyo wataendelea kurudi gerezani mpaka hapo kesi hiyo itakapotolewa hukumu. Ole Sabaya aliyokuwa mkuu wa wilaya, wote tunafahamu ya kuwa amepitia mazito na hukumu yake iliweza kutoka mwaka jana na alihukumiwa yeye pamoja na wenzake miaka 30 jela, na tunafahamu kabisa aliweza kuanza kuitumikia hiyo miaka 30 huku akiwa amekata rufaa ya kesi yake. Hivyo kufikia leo tarehe 6 ya mwezi wa 5 mwaka 2022 ndipo rufaa hiyo imesikilizwa, na kwa kifupi tunaweza tukasema Sabaya na wenzake wawili wameweza kushinda rufaa hiyo baada ya kuweza kuachiwa huru, lakini wamerudishwa gerezani kwa sababu bado wana kesi nyingine ya kujibu. Hivyo kwa wale wote ambao wanampenda Sabaya na wenzake watatu, tunaweza wanawatakia heri waweze pia kushinda na hiyo kesi nyingine. Lakini pia mimi binafsi funzo nilopata hapa kwamba ukifikwa na matatizo aina yoyote yale, usikate tamaa. Tumeweza kuona Sabaya amehukumiwa miaka 30 lakini hajakata tamaa. Leo hii anaibuka kidedea na kuweza kushinda kutetea uraia wake kukaa uraiani. Hebu niandikie maoni yako chini, wa mdau wa habari, mdau wa Zaro Media, wewe una kipi cha kumshauri Sabaya? Niandikie hapa chini, alafu je, unaonaje uvumilivu wake kuweza kukaa gerezani mpaka leo hii anashinda kesi? Lakini pia hali hii ya kuweza kuhukumiwa miaka 30 jela na kuweza kukata rufaa mpaka matokeo yake leo hii anashingilia ushindi wa kuweza kupata nafasi ya kurudi tena uraiani. Je, ingelikuwa wewe ungefanya nini? Hebu niandikie maoni yako chini, una kipi cha kumshauri Sabaya? Lakini pia kama mgeni kwa channel hii hapo, usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video yako, subscribe, kama kengele utabonyeza pia sasa labda utaenda muda. Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.